Bwana, leo tupate umbea kidogo kwa sababu wiki kadhaa nyuma zilionekana picha mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na kumbuka nilikuwa nafuatilia kipindi fulani hivi cha Bongo FM cha masuala ya mipasho. Zamani ilikuwa inaitwa TBC FM, sasa hivi ni Bongo FM, na alikuwa anafanywa interview Mariam wa Migomba ambaye ni mtangazaji nguli kabisa wa masuala hayo. Kwa hiyo hicho kipindi kilikuwa kinaendelea na ikabidi Mariam apigiwe simu aeleze ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu kulikuwa kuna picha za mkono ambao una hina unaonekana kwenye, lakini sasa taarifa tetesi zinasema kwamba msemaji wa Simba Ahmed Ally aliweza kuvuta jiko kwa mwanamke huyo ambaye anaitwa Radhia Migomba. So ikabidi tuende mbali zaidi kuweza kufukunyua namna hii, lakini baadaye tukaipata picha ya Ahmed Ally akiwa na huyo mwanamke, lakini nafikiri ni muda mrefu umepita kwa sababu ni wiki mbili nyuma nilikuwa nafuatilia hiyo story, lakini picha sasa hivi imeweza kuonekana dhahiri kwamba msemaji wa Simba Ahmed Ally ameweza kuvuta jiko, lakini pia good au bad enough sasa hivi bwana yule mdada ameingia kwenye ndoa za mitala, yani kwamba ameingia kwenye kuwa mke wa pili wa Mheshimiwa Ahmed Ally. Kwa hiyo ilikuwa ni kama watu wanaficha na vitu vingine, lakini mwenyewe hajawahi kutoa statement yoyote, hajawahi kuzungumza popote kama msemaji wa Simba, kama ameoa, hajawahi kuposti sehemu yoyote na vitu vingine, lakini hiyo ilikuwa ni kwamba kuweza kuweka kubalance yale masuala, kwa sababu unajua kuwa na wake wawili bana nako ni kazi. Kwa wote wakaelewana, kuwafanya wote wakaelewana, unaweza ukatumia nguvu kidogo, unaweza ukapasuka mshipa wa fahamu. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anaficha ili mambo yaende tu chini chini mpaka akija akijua watu maisha mengine yaendelee. Kwa hivyo ndio hiyo bwana, msemaji amevuta jiko la pili na bado ana nafasi mbili nyingine za kuongeza mke wa tatu, mke wa nne. Ikumbukwe tu Haji Sunday Manara pia ni moja kati ya anaingia katika kundi la wasemaji ambao waliwahi kuwa na wake wengi. Aliwahi kuwa na wake watatu, anaoa anaacha, anaoa anaacha, akawa nao wote watatu, akaacha wawili, akabaki na mmoja, akamwacha tena, akaoa tena. Sasa hivi Zailisa huyo hapo anatamba na Bugatti Veyron. Kwa hiyo hayo ni rasharasha tu za masuala ya binafsi ya msemaji Ahmed Ally, na tutegemee tu kwamba atasema, kwa sababu sasa hivi picha zimeanza kusambaa, atasema mwenyewe, ataulizwa, maana kuna wenzetu ambao wanapata nafasi ya kukutana naye watamuuliza zaidi kwamba mbona umeoa kimya kimya mzee, alafu atamwaga zile shombo zake na baadaye tuweze kucheka na maisha mengine yaendelee. Unamshauri nini Ahmed Ally baada ya kuongeza mke wa pili? NTV.